Ya, ebana kwa vipi Mwanahabari 254 TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi, natumai ubuheri wa afya. Nataka siku ya leo tuongee kwa mapana na marefu kutokana na maamuzi ambayo yametolewa na shirikisho la soka barani Afrika maarufu kama CAF. Ikumbukwe CAF wamesema ya kuwa Morocco sasa ndio washindi wa mchuano wa AFCON mwaka wa 2027 katika taifa la Morocco. Ni mchuano ambao ulizaragazwa katika taifa husika na kuna mengi ambayo yalifanyika nyuma ya pazia wakati wa mchuano huo na vilevile baada ya mchuano wenyewe. Sasa ikumbukwe ya kuwa Senegal ndio walipewa ushindi wa kombe hilo la AFCON ndio, lakini kwa mujibu wa kile ambacho kimefanywa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, wanasema kuwa kuna vitu ambavyo vilifanywa na wachezaji wa Senegal. Sasa hali hii ikapelekea shirikisho hili la CAF kuipa ushindi wa mabao 3-0 taifa la Morocco dhidi ya taifa la Senegal. Lakini ukiangalia kwa undani unapata kama kuna zile sheria ambazo zinazingira mchezo wa mpira wa miguu kwa mujibu wa CAF, ndio kwa maana hapa wanaongea kuhusu Article 82 and Article 84 of the CAF AFCON regulation, which are very clear about the issue of players walking out of the field before the regular end of the match without authorization from the referee. Sasa hapa wanaongea kuhusu hiyo ishu nzima. Sasa hii ishu nzima pale ambapo wachezaji wa Senegal walipoamua kutoka kwenye uwanja, inamaanisha kuwa kuna sheria ambao walivunja. Sasa kuna zile sheria ambazo ziko hapa, ukiangalia vizuri wanaongea kuhusu chapter 35, that is withdrawal. Article 82 inasema if for any reason whatsoever a team withdraws from the competition or does not report for a match or refuses to play or leave the ground before the regular end of the match without the authorization of the referee, it shall be considered loser and shall be eliminated for good from the current competition. The same shall apply for the teams previously disqualified by decision of CAF. Alafu wanaendelea kwa Article 83, wanasema a team that shall not be present on the ground dressed to play at a time fixed for kickoff or at most 15 minutes later shall forfeit the match. The referee shall register the absence of the team and shall write it in his report. The organization committee shall take the final decision on this respect or in this respect. Nasema hivyo. Article 84 nasema the team which contravenes the provision of the Article 82 and 83 shall be eliminated for the good from the competition. The team will lose its match by 3-0 unless the opponent has scored a more advantageous results at a time when the match was interrupted. Unasikia? In this case, this score will be maintained. The organization committee may adopt further measures. Sasa unasikia vitu ambavyo wanajaribu kusema hapa. Wanasema kuwa ile hali ya timu pinzani kutoka kwenye uwanja bila kibali kutoka kwa refari inamaanisha kuwa watakuwa wameenda kinyume na zile sheria ambazo wameweka. Sasa watu wanajaribu kuongea kuhusu vitu vingi kuhusu ishu nzima, kwa maana wanasema kuwa ile hali ya Senegal kupokonywa ushindi na ushindi huo kupewa Morocco ni jambo ambalo halifai. Nimeona kama kuna statement fulani ambayo imetolewa na Didier Drogba akisema kuwa hali hii ama kile ambacho CAF wamefanya si jambo jema, kwa maana inashusha hadhi ya mchezo wa mpira wa miguu barani Afrika. Sadio Mane pia ameongea kuhusu jambo hili, ndio kwa maana anasema kuwa ukiangalia mchezo wa mpira wa miguu barani Afrika kuna figisu figisu ama vitu vingi ambavyo huwa vinaendelea nyuma ya pazia. Sasa sijui itakuwaje, kwa maana Sadio Mane pia alikuwa katika kikosi kizima cha Senegal. Hiki ni kikosi ambacho kilimchabanga Morocco bao 1-0 katika mchezo wa AFCON ndiyo ilikuwa ni fainali. Siku hiyo kuna vitu vingi ambavyo vilifanyika nyuma pazia. Ulikuwa unaona kama mashabiki wa Senegal pia walikuwa wanashushwa vipigo na maafisa ama walinda usalama ambao wanatoka katika taifa la Morocco. Alafu pia watu wa Morocco pia walikuwa wanajihisi ya kuwa ni kama wamenyang'anywa kile ambacho tunachokiita ushindi, lakini wakati huu wamepewa ushindi. Ndio sasa tunajaribu kufuatilia kwa karibu zaidi, ndio angalau tupate kujua ile hali ya zile medali ambazo wachezaji wa Senegal walipokea zitachukuliwa aje na kupewa wana Morocco. Ndio kwa maana wakati fulani watu wa Morocco huwa wanadai ya kuwa hawatoki katika bara la Afrika, Waarabu ndio ambao wanatoka katika kaskazini mwa Afrika. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo limewashtua wengi. Wengi wanajaribu kujiuliza maswali kibao kuhusiana na huu uamuzi ambao umetolewa na Confederation of African Football CAF, ambapo wanasema kuwa sasa Morocco ndio washindi wa AFCON. Waliwachabanga mabao 3-0 taifa la Senegal. Kwa hiyo ni vipindi ambavyo vinaendelea ndio, na ni vitu vingi ambavyo vimeleta mjadala mkubwa zaidi, vile vile kile ambacho tunachokiita utendakazi wa shirikisho la soka barani Afrika maarufu kama CAF. By the way, katika zile pitapita zangu kwenye mtandao wa kijamii nimegongana na ile information ama taarifa ambayo imetolewa na shirikisho la soka barani Afrika maarufu kama CAF, wakiongea kuhusu uamuzi ambao wametoa kuhusu mchezo wa AFCON finali ambao ulichabangwa katika taifa la Morocco kati ya taifa la Senegal na Morocco. Hapo mwanzoni Senegal walikuwa wamepata ushindi mkubwa zaidi wa bao 1-0, lakini ni maamuzi ambayo yametolewa na shirikisho la soka barani Afrika maarufu kama CAF. Sasa wakati huu wanasema kuwa Morocco ndio washindi, wamewapa mabao 3-0. Sasa hii statement inasema hivi: the CAF Appeal Board decides that in application of Article 84 of the regulation of the CAF African Cup of Nations AFCON, the Senegal national team is declared to have forfeited the final match of the Total Energies CAF African Cup of Nations AFCON Morocco 2025, the match with the result, the match being recorded as 3-0 in favor of Federation Royale Marocaine de Football FRMF. Wanasema Confederation de Football CAF Appeal Board decided today that in application of the Article 84 of the regulation of the CAF African Cup of Nations AFCON, the Senegal national team is declared to have forfeited the final match of the Total Energies CAF Africa Cup of Nations AFCON Morocco 2025, the match with the result of the match being recorded as 3-0 in favor of Federation Royale Marocaine de Football. On the appeal by the FRMF regarding the application of the Article 82 and 84 of the regulation of the CAF Cup of Nation AFCON, the CAF ndio Appeal Board made the following rulings. Ya kwanza wanasema the appeal lodged by the Federation Royale Marocaine de Football is declared admissible in form and appeal is upheld. The CAF Disciplinary Board decision is set aside. The CAF board further finds that the conduct of the Senegal team falls within the scope of the Article 82 and 84 of the regulation of the African Cup of Nations. The protest lodged by the Federation Royale Marocaine de Football is upheld. Alafu akaendelea kusema it is declared that the Federation Senegal de Football FSF through conduct of its team infringed the Article 82 of the regulation of the African Cup of Nations. In application of the Article 84 of the regulation of the African Cup of Nations, the Senegal team is declared to have forfeited the match with the result recorded as 3-0 in favor of Federation Royale Marocaine de Football. All other motions or prayers for relief are dismissed. The CAF Appeal Board also ruled that the appeal lodged in respect of Mr. Ismail Saibari, player number 11 of Morocco national team, is partially upheld. The CAF Appeal Board confirms the finding that Mr. Ismail Saibari, player number 11 of Morocco national team, committed misconduct in violation of the Article 82 and 83, Section 1 of the CAF Disciplinary Code. The sanction imposed on Mr. Ismail Saibari, player number 11 of the Morocco national team, is amended to a suspension of 2 official CAF matches, of which one match is suspended. The fine of 100,000 US dollars imposed on Mr. Ismail Saibari, player number 11 of the Morocco national team, is set aside. The appeal lodged in respect of the ball boys incident is partially upheld. The CAF Appeal Board confirms the finding that the Federation Royale Marocaine de Football is responsible for the conduct of the ball boys during the aforementioned match. The fine imposed on the Federation Royale Marocaine de Football in respect of the ball boys incident is reduced to US dollars of 50,000. The appeal lodged in respect of the interference around the OFR and VAR review area is dismissed. Wakaendelea kusema hivi, the fine of 100,000 US dollars imposed on the Federation Royale Marocaine de Football in respect of the interference around the OFR and VAR review area is confirmed. The appeal lodged in respect of the lesser incident is partially upheld. The fine imposed on the Federation Royale Marocaine de Football in respect of the lesser incident is reduced to 10,000 US dollars. All other motions or prayers for relief are dismissed. Sasa ni taarifa ambayo imetolewa na shirikisho la soka barani Afrika maarufu kama CAF. Wanasema kuwa Morocco sasa ndio mabingwa wa AFCON ambao ulichabangwa katika viwanja tofauti tofauti taifa la Morocco. Hapo mwanzoni Senegal walikuwa wamepata ushindi, ndio ushindi wa bao 1-0, wanasema wahid bin sufur, lakini CAF, bodi ya CAF wametoa maamuzi hapo, wanasema kuwa kuna zile sheria ambazo zinafaa zizingatiwe pale ambapo taifa linaamua kushiriki kwenye huu mchuano wa AFCON na michuano mengine ambayo yako chini ya shirikisho la soka barani Afrika maarufu kama CAF. Kwa hiyo Senegal wamepoteza, ndio wamenyang'anywa ushindi na ushindi huo ukapewa taifa la Morocco. Kwa hiyo dondosha komenti yako hapo chini angalau tupate kujua unajihisije kutokana na maamuzi ambayo yametolewa na shirikisho la soka barani Afrika maarufu kama CAF. Wanasema kuwa sasa Morocco ndio mabingwa wa AFCON, ndio, lakini Senegal sasa wamepoteza, wako katika njia panda 3-0. Kule Uarabuni wanasema thalatha bin sufur. Ya uchambuzi huu pia ulifanywa na mwanahabari mwenza ambaye anajulikana kama Michael Were Mhusia, ni mchanganuzi wa masala ya soka humu nchini na vile vile ni mwanahabari tajika, mwanahabari wa kupigwa mfano, aliongea kwa mapana na marefu kuhusiana na huu uamuzi ambao umetolewa na shirikisho la soka barani Afrika maarufu kama CAF. Hebu sikiza ama tizama hii video ya mwanahabari mwenza ambaye anajulikana kama Michael Were Mhusia, alafu baadaye utaniambia unajihisije kutokana na hii ishu nzima ya CAF kuamua kuipokonya taifa la Senegal ushindi wa AFCON na kuipa ushindi taifa la Morocco.
Taarifa za Senegal kupokwa ubingwa ama taji la AFCON ni jambo ambalo kidogo limewashangaza wengi katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla, na hususan kwa wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu. Na inatokea baada ya takriban miezi mitatu Senegal kutangazwa mabingwa taji hilo kwa kuinyuka mwenyeji Morocco katika fainali za mashindano ya kombe la mataifa la bara Afrika. Na unakumbuka ilikuwa na sekeseke nyingi sana Senegal wakiona kwamba wanayumbwa ama wanayumbishwa ama mwamuzi ni kana kwamba alifika uwanjani na matokeo mfukoni, lakini licha ya sekeseke ikawa sasa ndio hivyo, unaona, ikawa sasa ndio hivyo. Mchezo ukaendelea, ilikuwa takriban dakika 5 tu pambano likamilike, kisha ukaingia katika muda wa ziada. Na kutokana hili sasa, mwisho Morocco walipewa penalti ambapo jamaa aliuza, unaona, alitaka kupiga ule mtindo wa panenka, unaona, lakini akapoteza. Mendy akaudaka ule mpira, sawa. Sasa ikawa ni machungu kwamba baadhi ya mashabiki wa Senegal walizua vurugu, imekuwa ni lawama za hapa na pale. Morocco hawaamini kwamba walishindwa hadharani Katika ardhi ya nyumbani. Wameendeleza fitna kiasi cha haja mpaka mwisho kupitia kamati maalum ya kutatua migogoro katika shirikisho la kandanda barani Afrika, CAF, likatangaza kuwa ushindi huo unabatilishwa. Hapa itoshe kusema kwamba Morocco kupitia ushawishi wao, uwezo wa kifedha na pia vile vile miundombinu ya soka barani Afrika, wanaringa na kufanya wapendavyo na kuwakamata mapumbu ama kuikamata mapumbu uongozi wa shirikisho la soka barani Afrika. Kwa hiyo hata huenda pengine walihongana, is very much possible. Tumeshuhudia katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mashindano ya taji la shirikisho, wanalazimisha issues. Vipi, mbona kuipokonya ilikuwa ni Esperance ama nani dhidi ya Al Ahly, wakati ambapo jamaa aligoma kurudi uwanjani na mpambano likaishia hivyo. Mbona hawakuwapoka wale wabingwa wa taji la klabu bingwa barani Afrika? Sio katika hili itoshe kusema kwamba Morocco wana tabia mbaya, niseme wana ubaguzi, na hata kuna wakati wamesema wao ni kama wanaishi katika bara la Afrika kwa bahati mbaya, makao yao labda pengine iwe ni kule Ulaya. Unaona, naamini Senegal walishinda kwa njia ya haki na kila mmoja aliona, na mchezo unapokamilika ama inapotamatika ndani ya dakika 90 na muda wa nyongeza ama kupitia changamoto ya mkwaju wa penalti, basi mshindi lazima aheshimiwe. Sasa hapo unakuja kubatilisha, ni sawa na mwamuzi apeane kadi nyekundu na mkwaju wa penalti, bao lifungwe, timu ipate ushindi, kisha baadaye kadi itupiliwe mbali kwamba ilitolewa kwa njia isiyokuwa halali, kisha baadaye inakuwa sasa timu iliyoshinda tena iende ipokwe ubingwa. Kwani haya ni mashindano ya riadha ya michezo Olimpiki? Hapana, wanashusha thamani ya mchezo wa mpira wa miguu barani Afrika, na niendelee kusema kwamba huo ni ufisadi mkubwa na ni ufisadi ambao umedumu kwa muda mrefu katika uongozi wa soka na hususan kwa mataifa ambayo yanatoka kaskazini mwa bara hili la Afrika. Kwa katika hili Senegal wamekwisha kata rufaa na bila shaka wanaamini kwamba rufaa itasikizwa. Sasa sijui kama ni FIFA ama ni CAF yenyewe itakuwa inaingilia kati kwa ajili ya kutatua mgogoro wenyewe, lakini yote tisa kumi ni kwamba hatupo hata karibu wala hatupo katika safari ya kuboresha mchezo wa mpira wa miguu hususan katika bara la Afrika kwa mambo kama haya, tabia mbaya, maanake inachafua sifa za bara hili. Tuna wachezaji ambao wamesikika na kuheshimika pakubwa duniani. Unazungumzia wakina Austin Jay-Jay Okocha, unazungumzia kina Didier Drogba, unazungumzia kina Mo Salah hawa, unaona wamekuwepo akina Samuel Eto'o, wakina Mark Fish, wakina Benni McCarthy, wengi wamepambana mpaka mashindano Olimpiki, wamebeba kitu ambacho tunaita nishani ya dhahabu katika mashindano ya Olimpiki, unaona. So heshima ya mchezo wa soka barani Afrika inanajisiwa hadharani na watu ambao kwa hakika ni wabinafsi, wahafidhina, wamesumbua miaka mingi sana katika soka la Afrika. In fact, kama sio teknolojia ya kisasa na ulimwengu jinsi ulivyopiga hatua, mataifa mengine katika bara la Afrika angekuwa na pitia tabu kubwa sana kutoka kwa wapinzani wao kutoka Afrika Kaskazini. Imekuwa ni tabia zao tangu zamani. Kwa hiyo katika hili ni ubatilishi ambao kwa hakika ni haramu, na kwa hakika lazima Senegal iapili, kwa maana ikate rufaa. Wamedinda kabisa, na bila shaka sidhani kama watarudisha hilo taji. Keep it Bonga Tube Media pamoja na Bonga Ball Sports. Achia mbali Habari 254.